Diamond Platnumz amenyosha maelezo kuhusiana na kuachia video ya IYO kupitia ukurasa wake wa Instagram. Banga zikawa ni nyingi sana kwa mashabiki wake kutokana na hamu ambayo walikuwa nayo juu ya ujio wa video mpya kabisa, video ya IYO. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa ngoma ambazo pia zilisumbua kila mwanaume kupitia mitandao ya kijamii ni ngoma ya Kamata ambayo ilikuwa imetoka na video. Mwisho siku mbanga zikari nyingi sana, watu wakasema kwamba yes, tunahitaji tena chuma chengine kwa sababu hichi bana tumeishi nacho vizuri kabisa. Kwa hiyo mtu mzima Diamond Platnumz akaamua kuitoa IYO ambayo ni aina ya ngoma ya mapiano ambayo amshirikisha vocalist miongoni mwa wasanii pia ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa mapiano. Mwisho wa siku bana, mtu mzima Diamond Platnumz akasema kwamba isiwe kesi kupitia kurasa wake wa Instagram, akasema kwamba yuko tayari kabisa kuachia video ya IYO, na akasema kwamba mashabiki tu wao waweze kuamua kwamba ni lini video hiyo itoke, si ndio? Na issues zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini watu wamezungumza mengi sana kulingana na kile ambacho kinaendelea katika upande wa muziki wa Diamond Platnumz, haswa baada ya kuonekana kabisa kile ambacho kinafanyika sasa hivi kama Diamond amepoa hivi kwa asilimia labda 90 kutokana na ngoma ya Kamata kutokufanya vizuri sana, lakini mwisho wa siku hata hiyo ambayo anategemea kuiachia video nayo inaonekana kwamba spidi yake sio kama spidi ya Wa ambayo ilitoka katika mwaka jana, mwaka 2020, na mwisho wa siku bana Wa imevunja rekodi nyingi sana kinoma kupitia platform ya YouTube, na mwisho wa siku watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana kusema kwamba yes, speed ya Diamond Platnumz katika mwaka huu bana kama imepungua hivi. Mbali tu na Diamond kuahidi mashabiki wake kuhusiana na albamu mpya ambayo anatarajia kuitoa katika mwaka huu 2021, na mwisho wa siku mbaga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Mashabiki wameonyesha kusema kwamba mbona kama album bana inachelewa, watu wanahitaji album kuiona kwamba kuna kipi ambacho kipo kipi ambacho pia kinaweza kikaburudisha kinoma noma. Na mwisho wa siku bana, kuhusiana na kukosa tuzo za BET, kutokusapotiwa na watu wake wa karibu kabisa wa umuhimu, na mambo yamekuwa pia ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na sakata limekuwa ni kubwa sana, na miongoni mwa watu ambao pia walitegemea kuonekana kwamba watamsupport Diamond Platnumz ni Harmonize, lakini mwisho wa siku hatukuona post yoyote ya Harmonize kuhusiana na tuzo za BET za kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwa mbaga ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hususan ujio wa video ya IYO ambayo amemshirikisha vocalist kutokea kile ambacho anakifanya katika mziki wa mapiano, au sio? Ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika mtu mzima Diamond Platnumz kupitia kurasa wake wa Instagram. Ameposti pale juu akasema kwamba hiyo video 100% done, na chini akaandika kwamba when should I drop it, itoke lini, au sio? Sasa mwisho wa siku mashabiki bana wakaachiwa pale uwanja wao kusema kwamba ni siku gani ambayo itakuwa ni nzuri kabisa kuhakikisha kwamba ngoma ya kwake Diamond Platnumz hiyo inatoka, si ndio? Mpaka ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Niandikie comment yako kuhusiana na kile ambacho unakisikiliza pia na kutazama kupitia KIM Media, kwa sababu hii tumekumilikisha kabisa katika mwaka huu hapa 2021 kuwa na kwako kabisa. So unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unashare kwa shikaji zako zaidi na zaidi kuweza kuburudika vizuri kabisa na burudani ya kushade kabisa kutosha kwenye kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama Otman Rogers, lakini pia tufollow kupitia KIM Media, utakuwa umetisha kila mwana. Pia asante za kipekee kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia KIM Media. Asante kwa wewe ambaye pia kila siku unahakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako. Chenye unafanya ni nzuri, ni tamu, ni safi, ni OG. Nikukumbusha kwamba kwa mara nyingine tena, mara nyingine pia nzuri na ya kipekee ni kwamba hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa burudani, hakikisha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini, na pointi ya msingi kabisa kusubscribe, unajiwekea nafasi nzuri kabisa kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Kwa spidi ya 5G tunaendelea kukusanyia matukio yote makali ambayo yanatokea kupitia viwanja vya 255 nchini Tanzania, chochoro zote za nchi ya Tanzania tunaingia na kusakura A pamoja na B, tunakuletea C yenye ujazo wa burudani, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Niseme tu asante kwa wakati huu, mpaka time nyingine tena.